Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Biomedia, karibu sana mwanafamilia katika kuangazia taarifa ambazo zimeweza kumake headline kuna kwa mitandao ya kijamii, na moja kwa moja Biomedia imeweza kuangazia kwa ukubwa kabisa na tunatamani kukuhabarisha. Mhabarishaji kama ilivyo kawaida, langu jina ni Official Rose D. Ongozana na mimi mpaka tamati. Bana, tuko na story ya moto sana leo ambako Mwijaku yuko hoi amelazwa hospitali. Siri yafichuka bwana, kumbe aliwekewa sumu kwenye chakula mkoani Dodoma. Hii ni moja kati ya story ambayo mtazamaji wa Biomedia inatembea kwa kasi sana mitandaoni, lakini nikukumbushe kusubscribe kama bado, kushare ili hatimaye wengine waweze kuhabarika pia na taarifa hizi. Leo bana, tuko na msanii Mwijaku ambaye picha zake na video zimemuonyesha akiwa hoi kabisa katika hospitali. Sasa picha na video hizo zimeweza kupostiwa kwenye Instagram kabisa ya Mwijaku mwenyewe. Sasa maswali yamekuwa mengi sana mitandaoni. Nini ambacho kinamsumbua bwana mkubwa na nini ambacho kimetokea? Kwa sababu si kitu cha kawaida kwenye hii picha ambayo Mwijaku kaiposti ako hospitalini, ameweka na ujumbe unaosema kuwa jana nilifakamia masupu Dodoma, leo nimeamkia hospitali, naomba mniombee, naogopa kufa kabla ya kuona ushindi wa Samia, na hata kama ikitokea nimekufa basi naomba nisife kabla ya Alikiba kuja kuona maiti yangu. Ni kauli ya utata kiukweli ambayo imeibua mijadala mingi mitandaoni kwa mashabiki kuwa huenda sasa Mwijaku labda kawekewa sumu kwenye hiyo michakula ambayo anadai kwamba alifakamia, alikula pamoja na hiyo supu. Maana kwa mambo ambayo Mwijaku anayafanya mitandaoni kiukweli hapana shaka ana maadui wengi sana. Sasa inatakiwa chakula kichunguzwe au pengine apimwe waone kama kweli aliwekewa sumu kwenye hiko chakula, na kama kweli basi hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya hao ambao wamehusika moja kwa moja. Lakini pia upo uvumi wa watu wengine ambao umejitokeza kuwa huenda ikawa ni kiki pia, maana Mange bana juzi kati aliongea kuwa wasanii na watu maarufu walioko karibu na Chama cha Mapinduzi CCM wanatumika sana na chama, yani wanatumia mitandao ya kijamii kutafuta kiki ili kupoteza kampeni za no reform no election. So wamepagawa na viongozi wa chama. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo Mange aliyaongea kuhusu wasanii na hao watu maarufu ambao wapo karibu sana na chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo huenda hata ikawa haumwi Mwijaku, anatafuta kiki tu mitandaoni. Sasa kwa nini kiki wengine wanazua uvumi wa namna hiyo? Ni kwa sababu tu Mwijaku ameandika caption ambayo imekuwa na utata kwamba ikatokea amekufa basi Alikiba aje aone maiti yake. Lakini pia caption inasomeka kwamba hataki kufa, anaogopa kabla hajaona ushindi wa Rais Samia. Mambo gani bana, mfuatiliaji wetu wa Biomedia, unadhani katika hili ambako picha zimemuonyesha Mwijaku akiwa hospitalini na tetesi kwa nyingi kwamba inasemekana aliwekewa sumu mjini Dodoma, ama ni kiki anatafuta? Wewe unaona ni nini? Unadhani kweli Mwijaku kawekewa sumu au anatafuta kiki tu mitandaoni? Tuandike comment section hapo chini kwenye comment section, alafu tutapita nayo kwa ajili ya kukuhabarisha update yake ambacho kinaendelea. Hali ya Mwijaku itakuwa ni gani? Biomedia tunaangazia kwa ukubwa kabisa ili kuona mambo yamekaaje. Kama kawaida, mhabarishaji langu jina niite Official Rose D. Subscribe, share, gusa alama kengele, comment, mambo yatakuwa yanapendeza. Ebana, uwe na wakati mwema till next up.